Now, more than 1,400 students from Nairobi County have a reason to celebrate after receiving full scholarships from Shining Hope Communities starting January 2025. The beneficiaries, drawn from all 17 sub-counties in Nairobi, were awarded the scholarships during the event held in three locations across the country. Speaking at Makongeni in Makadara Sub SHOFCO, I'll take that again. Speaking in Makongeni in Makadara sub-county, rather, SHOFCO founder and CEO Dr. Kennedy Odede said the program aims to support students who have been locked out of school due to financial constraints. The initiative also targets teen mothers, providing them with both scholarships and stipends to care for their children while they continue with their education.
So tumeanza na kila mwaka tutakuwa our dream is to reach 10,000 Kenya mzima. So this year itakuwa, by next itakuwa 2,000 2,400 scholarships ya wasichana ambao watapata.
Waweze kusomeshwa, na kama mimi sikuwa na uwezo wa kusomesha huyu msichana wangu, but kupitia SHOFCO naona mtoto wangu atasoma na nimefurahia.
Wamekuwa na uwazi wa kipekee. Ukirudi katika jenta, wamekuwa ni watu wazuri sana. Hata mimi kibinafsi nimepata kufaidika kulingana na ile guiding and counseling pamoja na mtoto wangu ambaye amepata scholarship.
The leadership of the Kenya Union of Clinical Officers, KUCO, in Nyanza region, together